Wazee wa Kongo akina nani hawa? Akina Mudavadi, akina Joho, akina Oparanya, hao watu ni wazee bwana, warudishe nyumbani bwana rais, chukua vijana waweke pale, hata kama utaweka hapo kijana umfunze kazi, wewe tutashukuru. Lakini kusema ya kwamba ati kuchukua hii mambo ya Raila ndiye advisor wako, by the way ni mzee mzuri, lakini ukiangalia akina Kalonzo amewacha wapi? Akina nani amemwacha wapi? Huyu Eugene Edwin Sifuna amemwacha wapi? Sasa angalia uone. Sasa wewe umechukua sasa ndio na create opposition, yani opposition yenye itakuja strong. Unajua sasa Eugene, Kalonzo wakiungana GEN Z, baba rais utakuwa wapi? Si unaona hiyo kikosi yenye umeacha nje? Angalia hiyo kikosi, na kikosi yenye umeacha nje bado chipukizi. Mtu akapo hivyo anaitwa Wilson, nani, Sossion, Sampot Sossion. Amekuwa kwa education mtu mzuri sana akisimamia walimu. Huyo ungemwangalia kama Ministry ya Education hiyo, ungepatia huyo mtu nani Wilson Sossion huyo asimamie hiyo Ministry ya Education. Huyo mwenye umepewa naibu wa nani wa Machoka huyo, ulifanya makosa. Tafuta mtu mwingine. Hata mimi bwana rais niko Bungoma. Angalia kama Bungoma jana maandamano ilifanyika. Tusisema ati tulisimamisha, lakini kuna spirit ambayo imeinuka tu katika nchi ya Kenya. Sasa achana na mambo ya siasa. Rudi kwa makanisa, tafuta mapasta kama mimi. Tupige magoti vile tupika juzi magoti tukaomba maandamano Bungoma haijafanyika. Si unaona maandamano Bungoma haijafanyika kwa sababu gani? Tunashukuru Mungu tuliomba na Mungu akajibu maombi.
Mkaaji wa Bungoma, mimi nasema ya kwamba kulingana na vile president alipanga hii cabinet, hakupanga poa, kwa sababu mimi naonelea ya kwamba sasa vijana watapata kazi lini? Ikiwa mtu umefanya miaka karibu 60 years, unaendelea na hiyo miaka, sasa vijana watapata manufacturing namna gani? Sasa mtu umekuwa hapo miaka hiyo yote, kazi yako imekuwa tu hivyo hivyo, tumejua kazi yako, tumejua labda ufukara wako, na tena unaenda kuwekwa tu hapo kwa hiyo kazi. Sasa hiyo itakuwa nini? Sisi tumeonelea ya kwamba sisi tunataka vijana, kwa sababu vijana wako na maarifa, wamesoma, wanataka kazi, hata wanapigana kwa sababu kijana amesoma lakini amekaa tu hana kazi. Sasa hiyo itakuwa nini? Na mtu mzee umekaa hapo miaka miaka miaka, hata akili imekuja kuwa kama mtoto. Na vijana ndio wako sasa ni na maarifa, ndio wako.
Majina anaitwa Edmond Piketi, mimi mkazi wa Bungoma. Kitu ya kwanza, sisi tumeudhika na venye rais amefanya hiyo nomination ya ministers. Kwa sababu kitu ya kwanza alisema hata based on the side of politics. Lakini tukiona ameegemea upande wa ODM, amechukua Mbadi, amechukua Oparanya ili wao watu wasipige, amechukua Joho ili watu wasipigie kelele at the time wanafanya ile mambo ya parliament na vitu zingine kupitisha kwa parliament. Mimi sasa hata hatuna opposition, na country without opposition is heading nowhere. Sasa vitu kama hizo rais angerectify, angechukua watu wengine non political na wafanye hiyo kazi. Kwa sababu Oparanya amefanya kama governor 10 years, kama MP 10 years. Sasa vitu kama hizo sasa anampea reward. Tu alisema hawezi chukua mtu akifika 60 years aende retire, aende nyumbani apewe pension. Sasa Joho, sasa governor Oparanya ako over 69 years heading to 70. Sasa anamreward na minister. Hali kuna watu wengine very genius wako na open minded wanaweza fanya hiyo kazi effectively. Vitu kama hizo, kama sisi wakaaji wa Bungoma tumeudhika na tuone kama hajafanya kitu mzuri. Ikipitishwa parliament itakuwa yeye na watu wa parliament, lakini kama wananchi wa kawaida sisi tumeona amefanya mbaya.